Oh, nimefika nyumbani. Oh, nimefika nyumbani. Odi, odi, odi. Blaza. Meneja.
Joka.
Freshi blaza. Oh. Yeah, like nigga peer.
Ni
Da fresh uko umelala?
Hamna, nilikuwa nimekaa tu pale naangalia angalia hizi draw zao na mchanga hivi.
Ah.
Niambie.
Da fresh bwana. Samahani kwa usumbufu sana.
Ah, bila samani.
Vipi? Fresh bwana brother, nimekaa kaa nyumbani pale.
Mm.
Nikaona nije hapa nikupe habari yangu moja hivi.
Mm.
Jue bwana mdogo wako hapa. Unajua kama sina mishe. Mtaani nipo tu. Watu wengi wananitafsiri mimi mwizi nini naiba na kaba, kumbe sio kweli. Mimi na vitalenti vyangu navifanya brother. Umeona bwana?
Ah, wewe una vitalenti?
Mimi na vitalenti nafanya.
Vitalenti ndo nini vitalenti?
Yaani vitalent yani ni vitu fulani hivi vya vinavyohusiana na vipaji yani.
Ah, yani vitalenti ni vitu fulani vinavyohusiana na vipaji ila sio vipaji.
Yaani ni hiyo hiyo vipaji. Wazungu si wanakuambia talent.
Ah, talent.
Kwa sisi wabongo tunasema vitalent.
Ah, kumbe vitalenti ni kibongo bongo sasa hivi.
Kwani kama juzi ile si nimeitiwa mwizi hapa blaza hapa nani mbele mbele hapa.
Mm.
Hujapewa hiyo mchapo?
Sasa imekuwaje mbona hajakuwa?
Eh?
Imekuwaje mbona hajakuwa?
Kuniua ngumu sasa, nilikuwa nimechoropoka kwa sababu mimi sio itikadi zangu blaza, ila tu kwa kutokana na kodi za mtaani ninapoishi wananiambia ile sina kazi nini
Ah. Kwa hiyo kumbe kukimbia unajua?
kukimbia.
Mm.
Si ndio maana nakwambia vitalent.
Ah, vitalenti kumbe kukimbia nako kipaji sasa.
Mimi nakimbia. Kukimbia kipaji blaza, mimi nakimbia, nimekimbia, nimewacha mbali sana.
Kwa hiyo changamoto nini mpaka umekuja hapa?
Changamoto nalokuja nayo hapa bwana blaza, mimi nahitaji support, nahitaji kusukumizwa.
Mm. Mhm. Hapo tumemaliza changamoto, si ndio?
Amina.
Mm.
Yaani nishikwe mkono.
Hapo. Si ndio? Au hapa. Mm.
Yaani sio kwa maana hii, yaani si nimekwambia vitalent.
Sikia, hebu nisikilize, ngoja nikwambie kitu kimoja, sawa? Sisi wanaume, sawa, na ukiona mwanaume mwenzio anakupa muda wa kukusikiliza, basi ujue umepata golden chance. Sio, unanielewa? Kwa sababu wanaume wana vitu vingi vya kufanya. Kwanza, wana ubongo mdogo, alafu pili, wana vitu vingi ambavyo vyote vinatakiwa vifanyike kwa wakati mmoja, alafu wana watu wengi wanaoangalia, alafu tegemezi ni yeye huyo huyo, sijui unanielewa? Yaani kipindi ambacho wewe unazungumza ukiamini mimi naweza kukusaidia, ndio mama yangu anavyoniangalia, ndio mwanangu anavyoniangalia, ndio wadogo zangu wanavyoniangalia, ndio mke wangu ananiangalia. Bado kuna watu nafanya nao kazi nao wananiangalia hivyo ambavyo wewe unatamani mimi nikufanyaje?
Okay.
Sijui unanielewa? Kwa hiyo unapopata nafasi ya kuzungumza, tuzungumze, kwa sababu kipindi ambacho mimi nazungumza na wewe kuna vitu vinanipita, kuna simu sizipokei, kuna majambo siyafanyi, kuna vitu sivifikirii. Sawa sawa. Sasa tukikaa tukiwa tunazungumza, unaenda unazunguka hivi, unazunguka, umetaka kusukumizwa, nimekusukumiza. Umetaka kushika mkono na kushika mkono, unataka nikupulize.
Hamna.
Kumbe unataka nini sasa? Nenda direct straight to the point. Bro, na shida moja mbili tatu, naweza kukusaidia na kusaidia, siwezi kukusaidia, nitakuelekeza nini unatakiwa ufanye au wapi uende.
Sawa bro, mimi nimekuelewa. Nimekuelewa brother.
Nenda kwenye point. Unataka nini?
Mimi ninachohitaji kikubwa brother, nilikuwa naomba nipate support ya wewe kuwa meneja wangu, kwa sababu mimi hapa nilipo sasa hivi yani na talent kubwa sana kwenye mziki. Yaani nauona kabisa mziki wangu unaenda kuwa hit song.
Wewe unafanya muziki?
Yaani mimi naimba, yani kipaji cha kuimba ninacho brother.
Wewe unaimba?
Yaani mimi ni mbaya vibaya mno brother.
Unaimba?
Mimi naimba.
Yaani una nyimbo ambazo umeziandaa au ndio umekuja sasa unatakiwa tutafute studio uanze ukaimbe?
Yaani ndo nahitaji sasa kama ukiwa kama meneja unipeleke studio kali nikatoe ngoma, kwa sababu mimi ngoma zangu nyingi ni hit song.
Eh. Eh.
Subiri nikupe kidogo.
Unaandika mwenyewe au kuna mtu anakuandikia?
Mimi naandika mwenyewe.
Wewe iko kipaji.
Naandika mwenyewe.
Unajua Tanzania ni wachache sana wanaoimba na kuandika wenyewe.
Ah, kabisa.
Wengi wanaandikiwa. Sasa kama wewe unaimba na unaandika mwenyewe, basi hicho kipaji naweza nikakusikiliza?
Ah, fresh.
Sawa.
Fresh. Moja, mbili, tatu, nateleza kama chatu, akili zangu fyatu kama soli ya kiatu.
Oi, wewe mzee, wewe unaimba unachana,
Yaani humo kote mimi napita, naimba, nachana.
unaimba unachana.
Hata kuimba naimba. Hii ni michano. Basi subiri niimbe.
Hilo anza nao.
Moja, mbili, tatu, nateleza kama chatu, akili zangu fyatu, kama soli ya kiatu. Ye mama kachichawa kanipiga na upawa, aliyeshuhudia ni mhuza ni kahawa, usema ndiye nani, midevu kama nyani, wazee wa zamani waliishi kwa amani, wanakunya vilimani, wanakunya vilimani, wanakunya, wanakunya, wanakunya vilimani. Ye pita pita jia kija baba tamwambia, pita huyo kahuta mkia, pita mbona kajinamia. Ye mimi ni msela, siwezi kwenda jela, nikienda jela narudi na mahela, mahela si mahela, majani ya mpira, nanuka tikitaka, mademo ananitaka, mimi siwataki, tukutane kwenye pati nikupe kijiwe. Ah yeah. Oh, blaza, hiyo hit song mimi ninapokuambia meneja. Hiyo hit song acha nikupe nyingine sasa. Maneno, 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 maneno dede ya wote, kama we utaki nenda kauze dagaa, dagaa, dagaa lede ya wote, kama utaki nenda kauze dagaa, dagaa, dagaa. Shilingi ngapi? 50, 50. Shilingi ngapi? 50, 50. Bilige bayo yo, bilige bayo.
Sasa
Oh, blaza, hizo hit song yani na waua na wakanyaga.
sawa.
Blaza, yani nilikuwa nahitaji sana support yako kama meneja blaza, unishike mkono, unisukumize nifike mbali.
Mimi umesikia? Umesikia? Sawa, mimi nilikuwa nazungumza kitu kimoja. Ukiachana na haya masiala tulikuwa tunafanya hapa, niimbie nyimbo ambayo unaamini kabisa ukienda studio unatoboa. Tuanze nayo hiyo. Achana na haya masiala ulikuwa unayafanya. Yaani uimbe nyimbo ambayo tukienda studio unatoboa.
Ah, ila hata hivyo usiwaze blaza, kwa sababu si ndio nimeanza kukupalaza. Mbona ngoma ipo? Ngoma ipo.
Nani ulikuwa unampalaza?
Ah?
Nani ulikuwa unampalaza?
Yaani si hapa?
Mimi?
Yaani si ndio hapa nilikuwa nakupa kupalaza?
Mimi?
Jamani, kwani hapa si nimekaa naye blaza?
Mimi unanipalaza? Mimi? Takuwesha makofi dabali. Na kuwesha makofi dabali. Mimi unanipalaza? Mimi unanipalaza?
Sawa, it's okay. Yaani si kwenye michano hapa tulivyokuwa tunaongea, yani laza fulani hivi.
Ulikuwa unaniimbia.
Ah, okay.
Ulikuwa unabwatuka. Sio unanipa, mimi unanipalaza?
Ah, samani bro, samani.
Usichukue mika watoto wenzio bwana.
Samani blaza. Nimeteleza, okay. Maneno mengi walazusha juu yako, nikuchukie nikuchoka enda zako, kwa mapenzi yetu moto moto, wanachukia unavyonipa lile joto. Simama amka tucheze, wenye wivu wote baby go wajinyonge, chakula unilishe kwa matonge, nipende mimi sinyorita, bali tusonge, tumuombe Mungu tusije tengana, maana mimi na wewe tunapendana sana, wenye chuki za wenye wivu wao tuwachana na tusiwasikize mama. Hivyo tu blaza, mimi nilikuwa naomba unishike mkono nini. Oh bro. Meneja.
Yesu!
Meneja.
Jesus is Lord.
Hujanijibu chochote sasa. Meneja. Meneja.
Are you normal? Are you normal? Are you normal?
Hii kweli bila kilainishi.
Motherfucker.
Haya bwana.
Motherfucker. Motherfucker.